Pambano linalofuata ni pambano la round 4. Ladies and gentlemen, heavyweight. Referee ni Mwinyi Mila. Tafadhali karibu lingoni Mwinyi Mila. Mwinyi Mila.
Na mtazamaji wa ZBC, kama ulivyoshuhudia hapo, pambano kati ya Ali Mkojani na Juma Kijo, pambano lilikuwa la lightweight kuwania ubingwa wa PST na mkanda wake lilikuwa raundi 8.
Mila, Mwinyi Mila tafadhali.
Na Ali Mkojani ndio ameibuka kuwa bingwa mpya wa PST kwa majaji wawili.
Referee Mwinyi Mila. Judge number 1, Anton Ruta. Thank you, DJ. Judge number 2, Abdallah Neneko. Judge number 3, John Chagu. Ladies and gentlemen, allow me to introduce from red corner, Dickson Mwakisopile. Please welcome to the ring. Coming up from red corner,
Na mashabiki hao wa Juma Kijo
Dickson Mwakisopile.
wakiendelea kumpa hongera Juma Kijo licha ya kupoteza kama wanavyoshuhudia hapo.
The opponent of Dickson Mwakisopile, ladies and gentlemen, coming out from blue corner, SELEMAN KAVUTA. Please welcome to the ring. SELEMAN KAVUTA, please welcome to the ring. From Tanga to Zanzibar. Heavyweight, 4 rounds. Referee Mwinyi Mila. Judge number 1, Anton Ruta. Judge number 2, Abdallah Neneko and John Chago. Tafadhali tunaomba mabondia msogee kati mupate maelekezo kutoka kwa referee. Listen careful the instruction from the referee, please. Second out,
Ndio.
4 round.
Hili ni pambano linalohusisha watu wenye kilo zao.
Kwa haraka haraka tu inaonesha bondia
Second out, 3, 2,
SELEMAN KAVUTA ana mapambano 6 na hajapoteza hata moja, hajadraw hata moja, yote amepata ushindi.
round 1.
Raundi ya kwanza hiyo imeanza kwa watu wenye makilo yao, na mapambano kama haya mara nyingi huwa hayafiki hadi mwisho. Kwa uzoefu wangu mdogo wa masumbwi, mapambano mengi ambayo yanahusisha watu wenye kilo zao mara nyingi hayamalizi raundi zake.
Yeah, for sure.
Mapema tu kuna mtu atalala hapa.
Hivi una experience na majina ya kina Mwakisopile, Mwakinini?
Bila shaka hawa ni watu wa kutokea kule Mbeya Mbeya kama sijakosea.
Yeah, for sure. Ndo nakuwa na matumaini hayo akina Mwakajumilo, akina Mwakisopile, Mwakalukila. Sasa bahati mbaya namuona yeye akina Mwaisa Mtumbadi.
Mwaisa.
Ila hii unamwambia residency ni Zanzibar. Sasa Zanzibar, just imagine, maana mtu ametoka Mbeya amekuja kuweka makazi Zanzibar. Tumsubiri champion aje kutupa historia yake vizuri, maana ndo anamfahamu huyu jamaa.
Inawezekana hiyo ndo faida ya mojawapo ya muungano.
Kwa faida tu ya mtazamaji, Dickson Mwakisopile ana mapambano manne, ameshinda mawili na amepoteza mawili. Pambano la mwisho alishinda kwa TKO pale katika jiji la Dar es Salaam akimpiga Kalolo Kahumwa. Sasa leo tushuhudie, je, ataendeleza ubabe wake au atamstopisha mbele ya Selemani Kavuta ambaye ameshinda mapambano yake yote sita ya mwisho.
Ngoja tuone itakuwaje. Mwakisopile
Kulingana na matokeo yaliyotokea hapo kwa pambano lililopita la Ali Mkojani na Juma Kije, jukwaa kama limepoa hivi kwa upande fulani, afu kigoma cha chetu kile cha mbwa kachoka sasa ndio kimewaka.
mpaka choka.
What a game, what a amazing game.
Mashabiki wa
Inakuwa mcheza kwao hutunzwa, lakini kiuamuzi majaji ndo wanajua, lakini wote tumeona ukweli uko wapi. Kwa hiyo majaji ndo wanajua zaidi, tuachie majaji tu.
Yeah, for sure. Hiyo wanasema usije na matokeo yako uwanjani, na sio Tanzania tu, hata baadhi ya wenzetu walikoendelea kama akina Floyd Mayweather, ushaambiwa hajawahi kupigana nje ya Marekani, kwa maana muda mwingine wanadai kwamba kwa kuwa ile msemo wetu wa kusema mcheza nyumbani hutunzwa, kwamba anatumia ile tiketi ya kucheza nyumbani ndio maana ameshinda mapambano yote.
Mwisho wa round ya kwanza.
Japokuwa ni tofauti na uhalisia, kwa sababu kuna njia nyingi za kupata ushindi ugenini. Wengi wanaamini, maboksa wengi wa kisasa wanaamini njia pekee ya kupata ushindi ugenini ni knockout ili kupunguza maneno.
kabisa.
Sasa leo tuko nyumbani, kesho tuko nje. Je, ndio maana mabondia wetu wengi nje ya watambi wanapigwa, wanarudi, ndio hivyo. Hichi ndio pia kilimkuta Dullah Mbabe alipopewa maamuzi yale, akatoa complain nyingi na kutaka kufungiwa kwa mambo kama haya.
Na Mwakisopile huyo Selemani Kavuta akiendelea kuchukua details zake, na huyo Mwakisopile akiendelea kupata service za hapa na pale kabla ya kurudi kwenye raundi ya pili ya pambano hili, pambano la raundi 4 likihusisha heavyweight, pambano la watu wenye uzito wao.
Round ya pili.
Piga jabu pale Selemani
Kavuta
Kavuta,
dhidi ya Dickson.
Mwakisopile.
Kama kila mtu amerelax hivi, hakuna mwenye wasiwasi na dakika zinaenda, mashabiki wako full vibe huko.
Hii ni miili mikubwa. Nilisema
Anashambulia pale Dickson Mwakisopile.
hili pambano mara nyingi mapambano haya huwa hayaishi, hayafikagi mwisho.
Hizo ni ngumi za heavyweight.
Mwakisopile bado yupo na mtu wake huku.
Pambano bado naendelea la Dickson Mwakisopile na Selemani Kavuta. Kama unavyoona kila mtu amerelax.
Hii yote kulingana na aina uzito wao wanaoicheza inafanya wawe wasio wepesi kama pambano lililopita ambalo lilihusisha Juma Kijo na Ali Mkojani ambayo ilikuwa limechangamka vya kutosha, tofauti na ili hapa. Hii yote ni kulingana na aina ya uzito na aina ya watu waliokutana. Ukimwangalia Dickson Mwakisopile sio mtu ambaye ana uzoefu wa kutosha. Hili ni pambano lake la tano kwenye industry ya professional boxing.
Wale walikuwa ni wataalamu kina Ali Kijo na Ali Mkojani ni wataalamu ambao wanajua kucheza ngumi na wamecheza ngumi kitaalamu na matokeo yamepatikana. Kwa hiyo wale ni wataalamu.
Tuma right yake pale, anapeleka jabu Mwakisopile. Piga tena jabu zake zile, jabu za mchongo.
Mwisho wa round ya pili.
Raundi ya pili imemalizika kati ya raundi 4. Mashabiki bado wanaendelea kuchagiza, hawaelewi.
Nashukuru sana ZBC kwa makubwa kama haya waliotufanyia. Haya ni makubwa sana katika ardhi ya Zanzibar.
Yeah, for sure wanastahili wapewe pongezi zao. Pia bila kusahau Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Habari ya Utamaduni na Michezo pia kwa kuweza kufanikisha hili jambo. Leo tuko hapa live kupitia ZBC katika viwanja vya New Amaan Complex Endo. Bila ZBC, bila kuwa na amani kupitia serikali chini ya Wizara ya Usalama na Mambo ya Ndani, leo tusingekuwa hapa.
Second round.
Nchi ni amani, amani na utulivu kiwepo, basi mtafanya chochote tu.
Raundi ya tatu hiyo tunaelekea, wasaidizi nje ya ulingo tayari.
Round ya tatu.
Kumbuka hii ni pambano kubwa kabisa la Mtata Mtatuzi, huku pambano kuu likiwa kati ya Hassan Mwakinyo Champions dhidi ya Elvis Ahoga, wakiwa ni ya mkanda wa WBO Africa, ukiwa ni uzito wa middleweight, na raundi zitakuwa 10 kumpata champion ama bingwa wa WBO Africa. Nasemaga pambano la watu kama hawa huwa halifiki, huwa halifikagi mwisho ama halimalizi raundi zake.
Na hii raundi ya tatu dakika za mwanzoni, ukimwangalia Dickson Mwakisopile amepania kama game naye anaitaka hivi.
Utaona Ali Kavuta
Inapata taswira pambano moja ya Tyson Fury na Deontay Wilder. Yaani mmoja unamuona bodi amekata kwamba anakupa matumaini kama yeye ndo anashinda sasa hivi, lakini ni tofauti, anashinda mtu mwingine. Ilikuwa Deontay Wilder amekata bodi na akatawala game, lakini wapi ikawa tofauti na akashinda Tyson Fury. Hii leo pia namuona Dickson Mwakisopile bodi yake ukimwangalia unamuona kawaida kawaida, lakini ndo anaye ambaye ameongoza kucheza game vizuri, kutafuta punch vizuri, kupiga punches ambazo ziko on target. Tuangalie, tuendelee kumalizia. Ndo kwanza raundi ya tatu, dakika bado zinayoyoma.
Diki ni mchezaji wa zamani, anajua uchezaji, anajua kugadi, anajua kila kitu. Kwa hiyo tutegemee mazuri kwa leo.
ile Mwakisopile naye anaruhusu ngumi sasa,
Kinachotokea hapa ni kama mchawi wewe kupata punch ambayo iko on target tu, kwa maana kila mtu anajisahau kwenye kuweka gadi
yeyote atakayemwingia analala.
kama unavyoona hapo. Ona tu hapo, akishatoka hapo amejiachia moja kimoja. Sana sana kama Dickson Mwakisopile waga anajisahau sana on keeping guard position.
Hawa wote wametrain isipokuwa ni kushindana tu, pumzi na nguvu basi.
Hapa kati ingempata Mwakisopile maybe ingekuwa habari nyingine.
Referee anamuelekeza Dickson Mwakisopile kwamba nini akifanye, aache kukumbatia, kushikashika huyo.
Kumbuka baada ya pambano hili kuna pambano linalofuata hapa, pambano vile vile la kugombania mkanda wa PST middleweight raundi 8, Kati ya Juma Misumari kutokea Morogoro dhidi ya Hoseni Taba. Sijui itakuwaje na hii.
Mwisho wa round ya tatu.
Raundi ya tatu imemalizika.
Mchezo umefurahisha kwa sababu watu wana uzito mkubwa, lakini wamecheza vizuri.
Raundi ya tatu imemalizika kati ya Dickson Mwakisopile dhidi ya SELEMAN Kavuta. SELEMAN Kavuta huyo, naona card girl akionyesha ujio wa raundi ya nne.
Second out.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Round ya nne na ya mwisho.
Raundi ya nne hiyo na ya mwisho. Tushuhudie itakuwaje.
Tulitegemea knockout, lakini naona mambo yanaenda sawa bisawia.
Azishagi hizi, mapambano yao hayafiki hadi mwisho. Ngoja uone. Piga jabu akamalizana na right yake, imeingia kwa SELEMAN Kavuta. Nilisema huwa hayafiki hadi mwisho. Right ile imeingia vilivyo.
Na ndicho kilichotokea.
Hazifikagi hadi mwisho. Mapambano ya heavyweight hasa kwa hapa Bongo, kwa experience yangu ndogo, sijai kuonaga anafikaga hadi mwisho.
Na ndicho kilichotokea, ndicho kilichotokea. Dickson alijipanga na kapiga right na kweli kakubali.
The waiting is over.
Pambano limemalizika.
It's a show time.
SELEMAN Kavuta
Anaonekana kama haamini.
ameruhusu right ile ingie.
Kwa mabondia kama Diki tutegemee mambo mazuri baadaye, kwa sababu heavyweight kama hizi ni chache sana.
Ladies and gentlemen, from Amani Complex in Zanzibar,
Bado SELEMAN Kavuta haamini kilichomtokea, licha ya kuonekana kukaza, lakini one mistake one punch. Mashabiki hao wa Kigoma cha mbwa kachoka.
pambano la round 4 heavyweight lililomhusisha Dickson Mwakisopile kutoka red corner dhidi ya SELEMAN Kavuta kutoka blue corner.
Kwa wale wakazi wa Dar mnaweza mkafananisha, ama hii ni zaidi ya Kigoma cha Uruguay. Vibe lake. Hao ni Wakojani, ngoma ya Wakojani hao.
The winner by technical knockout, Dickson Mwakisopile. Dickson Mwakisopile from red corner.
Ni bondia wa zamani sana.
Dickson.
Ameshacheza mapambano na kina Dullah Mbabe.
Thank you. The next bout, na hii ndio itakuwa bout ya mwisho kuelekea main event tonight.